Kesi kwa wanangu au vipi? Baridi. Mimi nakusomea kesi ya mtoto. Tulia.
Boy, boy, boy.
Nini?
Hizo tarabu zako tantawia zako nazisikiliza tu hapa mda wote.
Baridi mimi nakusikiliza tu.
Alafu mashosti kama nyinyi hizo mbalenga mbalenga unazoleta nyinyi hizo, najikuta sio wanaume lijali. Naweza tukapa gumba. Sasa wewe ndugu yangu, ngoja nikuoneshe show mwanangu.
Jamani, basi, ai mama, nataka matatizo, wewe una shida wewe, simama kwanza, wewe wapi kwanza?
Wawe Kishando. Mimi nakuita ile, yaani unajikataa kabisa, unasimama kizalao. Wewe unajichukuliaje kwanza? Unajikuta malaika, unajikuta nani wewe?
Kwani ulitakaje?
Nitakaje? Kwa sababu jambo lote wewe ulifanya wewe ulizani mimi sitojua, sitofahamu kabisa. Yaani unaolewa hata bila kunipa taarifa, kunielekeza kabisa. Unajiona nani?
Ah, kumbe tatizo ndo hilo.
Ndio.
Kama ulikuwa muoaji, kwa nini usinioe kipindi cha nyuma? Kwa hiyo ulikuwa unataka kunichezea mimi, si ndio?
Ah, kumbe wewe inakutia kiburi huyo muuni wako aliyekuoa. Ila kumbuka kwamba muuni haachwi. Na kama huyo kakuoa, ujue kaniolea mimi. Yeye anakula na mimi nakula. Yaani tunaishi safi na salama. Tunalimaliza kichizi.
Sasa sikiliza. Mimi nimeolewa. Mwanaume alionioa ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo kae ukijua kwamba penzi letu limeishia hapo, sawa?
Unajikuta umependwa. Sasa huyo aliyekupenda wewe, sisi tunaishi naye. Wewe kakuoa, afu kaoa demu wa msela. Kwa sisi tunakula na yeye anakula. Sasa jinsi tunapendana, mimi naenda kumuelekeza mume wako sasa, kama wewe mimi wewe bwana wako. Tena zamani kabisa huko tulikuwa nakula tunakulana. Alafu tuone sasa kama mtaishi kwenye hiyo ndoa, mtadumu. Yaani penzi la msela alifagi hata siku moja. Hilo ukae utambua. Kishandu wewe. Achukulia poa nini? Wewe unanipenda nampenda.
Kimwenzangu, kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda kabisa. Yaani wewe kukosa kwenda kwenye shughuli ya udugu wako ukiwa unajua kabisa kama mumeo anaoa.
Ni kweli sijaenda kwa sababu mwenyewe ndugu yangu nimemshauri kwamba asitende hilo jambo, ila mwenyewe amelitenda. Yeye ndo kamtafutia mumewe mke mwingine, umeona. Na halafu siwezi nikampalia rafiki yangu mimi nikaa ya moto nikamwacha huko anateketea. Kwa hiyo kwa jambo hilo siwezi kabisa kulifanya.
Sawa, maana si wengine hatutii mioyo, si wengine wapambe tu, udugu wa kwenu nyinyi. Ila samahani kama nitakuwa nimekukosea. Mimi yangu alikuwa hayo tu.
Hivyo ndio ndivyo inavyotakiwa mke mwenzangu. Mimi nikikosea, yaani usiogope kuniweka chini ukaniweka sawa. Maanake sisi nishakuwa ndugu, tunakaa wote pamoja, yaani kama ni mdogo wangu. Kwa hiyo ninapokosea naomba tu uniweka sawa, dada, hapo moja mbili tatu, tunarekebisha, maisha yanaenda, kwa sababu mimi naye tushakuwa mwili huu mmoja, maana yake ni ndugu, mwili mmoja, mume mmoja, na tunaishi pamoja. Kwa hiyo usiwaze mke mwenzangu, usisite na wala usiniogope. Yule dada nitamuingiaje kumweleza hili jambo? Hapana. Wewe niite, tutakaa chini, tutarekebisha, mambo yanaenda.
Sawa, mimi yangu alikuwa hayo tu.
Sawa.
Yule bwana wako yule nitachoenda kumuelekeza, wewe mwenyewe utajuta katika maisha yako. Wewe lazima urudi kwangu kwa muuni. Banga man. Banga boy. Peta duniani wewe. Chukulia poa nini maisha ya kweli?
Hizo kelele zako ni sawa kama ni chura kwenye maji, hazimzuii tembo kunywa maji.
Oh, kelele za chura. Wewe unasema kelele za chura hazimzuii kunywa maji tembo. Tutaoneshana. Tutaoneshana ugotimani. Mimi ndo Banga.
Anayetenda haongei. Si mwenyewe na mimi nimetenda, sijaongea.
Unajikuta umependwa. Yaani yule jamaa yako yule anajikuta yeye lile vazi tu kama dela mtu kalivaa. Afu sisi tutakutana mimi na wewe tutalimaliza. Tambua hilo.
Shoga yangu, mbona hujahudhuria katika shughuli ambayo nilikwambia mume wangu kuwa naoa? Nilikualika uje kwenye shughuli, mbona haukutokea vipi?
Shoga yangu, shughuli zako zote za halali ambazo umezialika nilikuwa nahudhuria, lakini kwa shughuli hii ambayo ya haramu, kwa kweli nimeshindwa kuhudhuria.
Shughuli yangu mimi nilikualika ya haramu, mbona unaniangusha dada yangu? Hii shughuli ya haramu au ya halali? Kwani kuna ajabu mume kwenda kuoa sehemu nyingine mpaka unasema ya haramu?
Ni ya haramu, sababu nisingesema hivyo, siwezi kupalia mdogo wangu makaa ya moto kichwani, alafu na mimi tena nikakuongezea juu ambapo mikaa izidi kukuunguza kukuteketeza mdogo wangu. Ndio maana sijahudhuria. Kwa hiyo utanisamehe sana.
Shughuli ya ndoa eti ikawa ya haramu. Bado unanishangaza sana ndugu yangu. Mume wangu mimi anaenda kuoa na kutaarifu unasema shughuli ya haramu. Hivi kweli wewe uko timamu kweli?
Mbona umeadimika hivyo?
Nimeadimika nini? Nembo nipo siku zote. Vipi kwani?
Nilikuwa nahitaji tutoke. Inawezekana muda huu.
Hivi wewe unichoki? Unasema tutoke tena muda huu wa asubuhi kweli? Ina maana hujanichoka tu.
Siwezi nikakuchoka. Wewe una ladha nzuri. Una ladha ya maji. Unaweza ukachoka kunywa maji pia.
Sawa, si unanijua mimi sikopeshi. Twenze.
Hapo.
Kwa hiyo ndio umeamua mambo yako usifanye huko yote uje kufanya hapa hadharani, si ndio?
Kwani una shida gani?
Shida gani? Yaani unatambua katika familia yetu sisi hatufanyiki mambo kama hayo. Eh? Unaniambiaje?
Na wewe naye.
Ngoja usipate naye tabu. Huyo ndugu yako tu. Sio unaelewa. Afu ndugu yako asumbui. Unanisoma vizuri. Wewe Sela.
Hizo.
Wewe shida yako nini mpaka unakuja kutokea hapa magetoni unaongea na sister yako kuhusu sijui halali kwako sijui nini? Mambo anafanya hadharani. Wewe unataka nini kwanza? Yaani halali kwako, halali kwangu, yaani halali kwa Banga, wewe haikuhusu. Na angalia mimi na huyo mamtu. Wewe ndo nimembelieve, nimempenda katika maisha yangu. Wewe kilichobaki maana yake zingatia kwamba mimi unaniita mwamu na mambo mengine yanaenda. Sawa, sisi tunaelewana. Yaani nataka tusomane kiuni zaidi. Nakuta mama mwenyewe muuni, yani baridi wala hapo. Yaani tunaishi safi na salama. Unanisoma vizuri. Hizo mpelenge mpelenge za nini? Au unataka wewe ulale humu ndani? Unataka wewe ulale humu ndani?
Sasa sikiliza. Huyu mimi dada yangu. Alafu wanaume hivyo hatuwegi hivyo. Sinaelewa sijui.
Ah, kumbe unaleta pigo ambazo hazieleweki.
Unachokifikiria kweli kipo sahihi? Na vipi kama ningeruhusu mume wangu tu aende akadangedange nje tu huko mwezi wote wa Ramadhani, akatembee na wasichana tu, leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, hivi ndio ilikuwa sahihi kwako? Ndio kitu ambacho halali unachokihitaji wewe au?
Yaani mdogo wangu, yaani kwa hicho kitu ambacho unachokisema sio sahihi. Hapana, yaani siwezi nikakuunga mkono kwa hilo. Siwezi kukuangalia mdogo wangu unateketea, ila kwa kuwa moyo wako umetaka, wacha ujionee mwenyewe. Yaani utaona kama mimi dada yako kuna difu fulani ninalokuwekea, kumbe hapana. Siwezi mdogo wangu kukuwekea mikaa ya moto, tena huku nateketea. Alafu tambua mimi ni mkubwa kwako, siwezi nikakuona mdogo wangu unapotea, alafu mimi nikakaa nikawa nafurahia tu.
Au nikawa nakuangalia tu nashindwa mfano kwa jambo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, siwezi kwa kutelekeza mdogo wangu huko na kuona.
Yote hayo unayoongea shoga yangu, najua haunipendi. Na kama haunipendi, hilo mimi sijalishi, kwa sababu swala la ndoa ni swala ambalo limeandikwa mpaka mbinguni. Mungu mwenyewe ndo aliruhusu kufanya hivyo. Sasa ukiniambia mimi sijui sijaona jua, mara mimi mdogo kwako, ulichokuwa unakitaka ni mwache mume wangu tu adange dange. Kwa hapo mimi sipo pamoja na wewe. Kama kujionea, kama kuona, nitaona huko mbele ya safari ya ni Mungu.
Sawa, we nenda, ile sitakuja kukukuta, usije ukanifuata. Unajifanya umekuwa, mimi nakuacha wewe, endelea hivyo, hapo tutakuja kujua.
Mimi naenda kukusomea kesi kwa wanangu au vipi? Baridi. Mimi nakusomea kesi ya mtoto. Kulia.
Boy, boy, boy.
Nini?
Hizo tarabu zako tantawia zako nazisikiliza tu hapa muda wote.
Baridi mimi nakusikiliza tu.
Oa, siku zote sisi wanaume hatuagi hivyo. Alafu mashosti kama nyinyi hizo mbalenga mbalenga unazoleta nyinyi hizo, najikuta si wanaume lijali. Naweza tukafa agumba. Sasa wewe ndugu yangu, ngoja nikuoneshe show mwanangu.
Jamani, basi ai mama nataka matatizo. Sasa una shida wewe, simama kwanza. Wewe wapi kwanza? Una shida gani jamani? Kila siku unaleta majanga tu. Lakini mbona kwa hivyo?
Poa mtu vipi?
Lakini bangu una shida gani? Nimekwambia wewe mwache aende.
Ndugu yako anatadharau ujue.
Ah, mimi nishakwambia wewe mwache aende. Kwani kuna shida gani? Alafu wewe unapomkimbiza kimbiza tu kama mtu mwandawazimu unamwona mvuta bange kabisa yule. Unakimbiza wewe kweli? Ah, mpenzi wangu. Yaani unapomkimbiza mtu chizi na wewe utakuwa chizi zaidi. Watu watakuwa wanasema mwandawazimu. Sababu wewe kumkimbiza mtu anavuta bange chizi kabisa kavurugwa. Eh? Wewe upo na mimi bwana. Kwani shida iko wapi? Wewe mwache aende, kiongongoo jingo jingo katajua mwenyewe.
Unasikia sijui? Yule ndugu yako dharau unazoleta wewe. Yaani asilete kwangu, mimi sitaki kuletwa dharau hata siku moja. Oh, ametoa banka. Akili zangu hizi mbili. Yaani kunya uvae. Hakuna kunawa hiyo. Unamaliza kichizi. Kwa ndugu yako anapoleta dharau kama vile pale naweza nikammaliza. Ila kwa wewe tu mamtu umeelekeza jambo hili hapo hilo, lakini mimi pasipo wewe ningekuwa mazake ama zangu. Unaliona ile chuma hii? Ningeondoka nao mguu mmoja. Afu ningekuletea pale nyumbani ungelikanga chips. Si unalisoma vizuri?
Basi mpenzi wangu, achana nayo. Kawipi twende nyumbani basi tupotoka.
Baridi.
Wa vipi wewe?
Unajua nini? Sikiza bro. Unajua ile dada yangu mimi anazingua. Unajua anazingua, unajua.
Anazingua nini?
Hiyo dada yetu hizo tabia anazozifanya sio poa, unajua.
Tabia gani?
Hii unajua nini kaka? Yule anazingua, unajua dada anazingua sana.
Anazingua nini?
Afu hiyo imeshauri analeta hiyo sio poa, unajua. Anatembea na kuna mtoto kimoja kifupi fupi kati tukatembea tembea.
Kinani hicho?
Anatuzalisha unajua.
Wewe umewakuta wapi wewe?
Unapoja pale kwa banka. Pale pale nyumbani kwake.
Ndio walipokuwepo?
Ndio.
Kwa mpaka unakimbia, kafanya nini hasa?
Oa, amenitoa balu, amenikimbiza.
Kwa nini akukimbiza sasa?
Kitu kilichonikimbiza pale. Mimi nilikuwa nataka nikamchukue nani? Yule dada wangu pale nimemkuta kule. Unaona? Yeye ndo kanitoa balo kanikimbiza.
Basi sawa, mradi umekutana na mimi, basi twende.
Ah, twende.
Una shida gani huyu? Hey. Oi, ana shida gani huyu? Mbona mzungumza na shida gani huyu? Hii. Oh. Ana gani huyu?